Letu nyumbani kwetu tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu zetu, ardhi yetu, urithi wetu.
Injinia, umewahi kuja kukagua mradi?
Nilikuja juzi mkuu.
Ana mafundi wangapi na vibarua wangapi?
Juzi nimekuja walikuwa na mafundi jumla 8 wote pamoja na vibarua.
Jumla 8 tu.
Nikawaelekeza wasipungue mafundi 17. Pia na mtendaji wa kata nilimwambia hivi.
Mtendaji wa kata yuko wapi? Kuna mafundi wangapi hapa?
Hadi sasa mafundi ambao wako hapa wako 10 ambao tunao, hata sasa tunakaa kule ndani kwamba ongeze vibarua tunatoa kwenye mradi wa Rufuna wa vyuo, kwa sababu yule ameenda mbali sana.
Vibarua?
Tumemwomba mafundi wa wale aongee na injinia hapa ili aweze kuongezewa nguvu.
Kwa msema ukweli, hao vibarua hawapo. Si ndio bwana mzee?
Kwa hapa hawako.
Hao vibarua huna, una watu 10 tu, si ndio?
Ndio tumeongea kwamba niongeze jumla wawe 18.
Leo umesema umeenda kula afu unasema uongo mtu mzima bwana. Eh? Aise, nadhani kuja Jumamosi mbali. Rudi Alhamisi hapa. Hii story hii ya tarehe 5 tunapigwa changala macho hapa. Sawa? Naomba Alhamisi urudi hapa. Kwa own source. Umeona shule pale viwango vizuri sana. Hongereni sana mkurugenzi. Sasa kwa sababu tumeshafika, shule imefika kwenye viwango vile, naombeni sana. Na kwa sababu tunajenga kwa own source, na kaangalie unavyoweza, lete pesa hapa, nadhani milioni 30, tumalize hili bweni, malize na vyoo. Ili sasa shule hii, mwenyekiti wa halmashauri, shule hii ianze. Sawa? Sababu ni shule ambayo tumewekeza wenyewe. Sasa tumewekeza wenyewe, tuionee wivu, tumalizie shule hii. Hata mtu akija aone kweli tulikuwa tunaona mbali, tumeamua kujenga kwa own source. Kwa hiyo naomba kama tumekubaliana asubuhi, mradi huu tuumalize, mmalize hili bweni, mmalize na vile vyoo. Ili sasa ile mipango yenu namna kuitumia hii shule ianze. Tumeelewana? Fundi utaletewa vifaa. Sawa? Mimi nakupa wiki hizi 3. Sawa? Huo umemaliza hili bweni. Tumeelewana? Kuanzia leo Jumatatu nakupa wiki ngapi? Wiki 3. Kwa mimi nataka by end of this month ya mwezi wa 5 tarehe 21 DC tuwe tumemaliza ile jambo. Tarehe 21 mwezi wa 5. Kwa mkurugenzi, make sure unaleta vifaa, na hapa ni simenti, ni marumaru na ni labda na nini? Simenti, marumaru, dirisha, milango pamoja na aluminium na mfumo wa umeme. Si ndio? Na mfumo wa maji. Kwa sababu hii ni bweni, sio? Si kuna vyoo somewhere. Lazima mfumo wa maji uwepo. Tumeelewana? Mkurugenzi, naomba hiyo ulipe priority ili tumalize hii kazi. Sawa?
Tunajenga bweni hili kwa lengo la wasichana hawa wakae bwenini. Kwa mpango wetu ni kuwa na shule mbili, moja boys na moja girls. Girls ndio hii hapa. Ikishakamilika tunaleta wanafunzi na itaanza kutoa huduma kwa watoto waliofanya vizuri kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Mufindi. Tunatarajia kuchukua watoto 80 mwanzoni watakuwepo hapa. Na lengo la kuwachukua watoto hawa tunataka kuwatia moyo wale ambao wanapata C, wanaofaulu vizuri ili kwenye shule zetu za misingi. Yani anayepata A na anayepata C wasiende shule moja ya kata. Kwa hiyo wanakuja hapa waliopata A na B ili na wale wengine wakazane. Ndio lengo letu. Milioni 300 na tumeongezea, tunadai milioni 30 tena zingine kuongeza.
Kulingana na jiografia tulionayo ya kijiji chetu cha Mtambula, imekuwa ni changamoto kwa watoto, imekuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo tumeipokea vizuri na watoto wanaendelea kusoma, hata walioko pembezoni mwa kijiji wote wanaendelea kusoma na wanaendelea vizuri. Sisi tunaizungumzia serikali, tunaishukuru serikali kwa kutoa miradi yote na fedha zote tunalizika.
Naitwa Sandelina Kangusi. Ndiyo, sisi baada ya kuwa tumeliona hili tunapata shida juu ya huduma ya afya, mara tunahangaika, mara unafika humo porini, kwa mfano wakati wa uzazi tunahangaika sana. Tukaona bora tuanzishe Zahanati. Lakini tamko hili tulipolitamka tukaona tumekubalika, ndio tukaanza mdogo mdogo kufyatua tofali, hatimaye kuanzisha kiti mpaka tumefikia lenda, ndio tukawa tumeomba mkopo nani msaada, ndio tukakubalika.